Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Kongamano la kutathmini utendakazi wa serikali limeanza hii leo katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Kongamano hilo la siku 4 linawaleta pamoja mawaziri ambao watahitajika kufahamisha wananchi maendeleo na hatua walizopiga katika wizara zao. Kadhalika wanatakiwa kuelezea changamoto zinazowakabili kutekeleza sera za serikali. Hizi hapa baadhi ya kauli zao.
Kongamano hili la siku 4 linalenga kuorodhesha yaliyofikiwa katika wizara mbalimbali kwa mujibu wa manifesto ya serikali ya Jubilee. Jumla ya wizara 5 zilielezea mafanikio, hali kadhalika malengo yake.
2030, mining should contribute up to 10% to GDP. That's a hell lot of money. It's a lot of jobs. It's a lot of employment opportunities.
Lakini huku kongamano hili likiendelea, nilitaka kufahamu kutoka kwa Wakenya kuhusiana na mtazamo na utendakazi wa serikali ya Jubilee.
Kwa kadi yangu kwa serikali mimi naipa angalau 5.
Like of 100%, I can even give them 20%.
Kuna pahali pengine tunaona bado wanafaa waweke bidii. Kwa mfano kama hapa Maralal tumeona stima imesambazwa kila mahali.
Naweza wapea 5 out of 10 because in the meantime corruption imekuwa juu sana.
Hakuna wakati tulikuwa naye mgumu kama wakati hii.
Kama vile serikali ilivyokubali kwa usalama na kudorora kwa sekta ya utalii pamoja na ufisadi ni changamoto kuu katika kipindi cha miaka 3. Kinachowafika kwa Wakenya ni jinsi ufisadi umekithiri bila ya hatua kuchukuliwa.
Mimi mtu nashukuru ni mzee Moi. Juzi amesema jaribu mrudishe corruption mahali niliachia. Hiyo anamaanisha imeenda so far.
Ni kama wanasalisha, hata wakijua fulani ni ndio wanafanya mambo hii baya baya, hakuna kitu wanafanya. Ni kama kusalisha ufisadi kwa ufisadi.
Wakenya wameonyesha kutoridhishwa na jinsi serikali ya Jubilee imekuwa ikiendesha shughuli zake katika miaka 3 hii, na ikiwa imesalia miezi 17 pekee kwa wao kukamilisha kipindi chao, basi itawalazimu wao kukaza buti hata zaidi iwapo Wakenya wataridhika. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Katika taarifa ya afya sasa, kisa cha pili kinachodhaniwa kuwa cha ugonjwa wa yellow fever kimeripotiwa hapa Nairobi. Kisa hicho kimetambuliwa katika mtaa wa South C, huku waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi Bernard Muya akisema kuwa mwathiriwa anachunguzwa na sampuli zake zimechukuliwa kwa vipimo kuthibitisha hali yake.
Let people in Nairobi know that however we have this case confirmed and the case succumbed to this. Remember what I talked about, how you can get the condition. It's not easy to get, and I would not like to bless the public in Nairobi at, I want to allay fears that this condition is not easy to get. However, it's a condition which we have vaccination. It's a condition where we can prevent very easily by the issue of clearing mosquito breeding sites. We have our people on the ground creating awareness, sensitizing people about mosquito and et cetera, et cetera. So we have also taken measures. We also following carefully those people who are nearby where this case was.
Kwingineko, wafugaji kwenye manyata moja maeneo ya Syokimau karibu na jiji la Nairobi wanakadiria hasara kubwa baada ya zaidi ya kondoo 100 kuuawa na wengine 50 wakijeruhiwa na wanyama wanaoshukiwa kuwa simba. Shambulizi hilo linasemekana kutekelezwa saa 9 usiku wa kuamkia leo na simba wanaokisiwa kuwa watatu. Wamorano walikabiliana na simba hao huku Morano mmoja akijeruhiwa kisha simba wakatoweka. Wanakijiji wanashuku simba hao ni miongoni mwa wale waliotoweka kutoka mbuga ya wanyama ya Nairobi wiki chache zilizopita. Mark Namaswa ana maelezo kamili.
Wakazi wa Manyatta Olorsikon karibu na jiji la Nairobi wakifanya upekuzi wa mizoga ya kondoo baada ya uvamizi wa simba usiku wa kuamkia leo.
Hii kondoo yenye unaona hapa imeua, hata hatujui zingine mahali ziko. Imeenda na sijui ni yeye alibeba ama ilitoroka.
Simba hao wanasemekana kupenyeza ua la mbuga ya wanyamapori na kuanza shughuli ya mauaji ya mifugo.
Walipojitokeza vijana wa Moran, simba nao wakawa tayari kwa makabiliano.
Zilikuwa simba tatu. Sasa penye tulitoka kukimbiza hizi simba, ndio sasa zitikafukuzia ndani ya nyumba sisi. Sasa zilikuwa zinataka kutukula sisi.
Sasa wakazi wametishia kuchukua sheria mikononi mwao iwapo KWS itachelea kuwafidia.
Peana siku 4 tu only. Kama hakuna sheria imeshukuliwa, hizi simba italala hapa.
Wakazi wanakisia kondoo 100 wameangamia, 50 wakijeruhiwa na wengine hawajulikani waliko. Tulipowasiliana na afisa mwangalizi mkuu wa mbuga ya kitaifa ya Nairobi, Nelly Palmeris, alitupa idadi ya kondoo 78 kuuawa na kukanusha uhusiano wa simba hao na wale waliotokomea maeneo ya Lang'ata. Akasema afisa mmoja wa KWS ametumwa kushauriana na wakazi kuhusu fidia. Mwezi Februari, takriban simba 6 walisemekana kutoweka na hadi sasa ni mmoja tu aliyeonekana, nayo mizozo ya wanyama pori na wakazi maeneo haya ikiendelea. Mark Namaswa, KTN News.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamezuru kaunti ya Nakuru hii leo ambapo wamewarai wenyeji kushirikiana nao ili kutimiza malengo yaliyowekwa na Jubilee kuhusu maendeleo. Wakati huo huo, wamewaomba mahasimu wao wa kisiasa kuweka kando tofauti zao, wakizitaja kuwa kizingiti cha maendeleo. Ziara hii imefanyika wakati ambapo Jubilee imekosolewa kwa kutotimiza ahadi ilizotoa kwa wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita. Rais na naibu wake wamezindua miradi mbalimbali katika kaunti za Baringo na Nakuru.
Yastahili sisi kama viongozi tupunguza punguze kelele. Tupunguza punguze kelele ndio tuweze kutatua shida za wananchi. Siasa sio uadui. Kila mtu anatafuta uongozi ndio atendee wananchi. Na kama hiyo ndio nia, wananchi wakishaamua tuje pamoja tufanye kazi kwa niaba ya wananchi.
Lugha ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Jubilee na sisi wote ni lugha ya kuunganisha Kenya, Kenya iwe moja. Mnasema tuungane jameni, ama mnataka siasa ya zamani ya kutengana? Tuungane, si namna hiyo?
Tukirejea kaunti ya Nairobi sasa, serikali ya Japan imeipa serikali ya kaunti ya Nairobi msaada wa magari 4 ya kuzima moto. Magari hayo yanatarajiwa kuwa ya msaada mkubwa jijini, kwani wakazi wengi wanaishi maeneo ya mitaa ya mabanda ambapo mikasa ya moto hutokea mara kwa mara. Jiji la Nairobi lina magari 6 ya kuzima moto, lakini mara nyingi ukubwa wa jiji unayalemea. Magari hayo 4 ya thamani ya shilingi milioni 200 hela za Kenya yatawasili miezi michache ijayo, huku jiji hili likiwa mwenyeji wa kongamano la Tokyo kuhusu maendeleo Afrika au TICAD mwezi Agosti mwaka huu.
And four fire engine, three.
Mzozo umeibuka katika mpango wa serikali wa kuwalipa hela wakongwe katika jamii katika kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya madai kuwa mpango huo umepewa mfanyabiashara mmoja katika kituo cha kuuza mafuta cha mfanyabiashara huyo. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Huenda ukafikiri kuwa foleni hii ni ya wateja wanaofika kununua mafuta katika kituo hiki kinachopatikana mjini Bungoma. La hasha, hawa ni mamia ya watu wakongwe ambao wamefika hapa kusubiri malipo yao kutoka kwa serikali.
Malipo ya hawa watu inatatanisha. Kwa sababu gani? Watu wanatoka kwa sub counties zingine na wamekuja hadi Mpigi petrol station, wamekaa zaidi ya siku tatu. Hii ni siku ya tatu sasa, watu wanarudi nyumbani bila malipo.
Kwa siku tatu mfululizo, wazee hawa wametembea kwa miguu kutoka katika sehemu zao mbalimbali ili kufika hapa kupokea malipo yao, mpango ambao wanadai sasa umeonekana kuvurugwa.
Hao watu wanakuja hapa kila wakati kwa niaba ya badala ya kuenda kwa KCB Bank Bungoma branch, wengine wakuche hapa, lakini wakienda KCB Bank watawaambia wache kwa Mpigi petrol station walipiwe hapo.
Kuna msijana mwingine ni mgonjwa, alifeindi hapo juu ya mafuta, akatoa pofu kabisa, na ilikuwa tu mafuta hii.
Kwa sababu ya kuvuta hewa kali ya mafuta, tuliwakuta wengi wa wakongwe hawa wakiwa wameathirika na kulala chini, huku mwelekeo kamili wa kulipwa hela hizo ukikosekana.
Siku hizi kuna vijana wanakuja tu kuangalia, hata vile tunakaa hivi, tuna wengine tunaweza pewa hapa na nyumbani hatutatumia, usiku wanatufamia. Sasa mimi naomba kama ni mkasa watufahamishe tu kupitia kwa mkasa wale wale wanaopata pesa, si ati tangazo kwa barasa, kwa sababu tuna matatizo mahali hapo.
Ni mpango ulioanzishwa na serikali kwa minajili ya kuwasaidia wazee, lakini wazee hawa katika kaunti ya Bungoma wanadai kwamba mpango huu katika kaunti hii umevurugika na kuomba serikali kuingilia kati ili kupata kuukwamua. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Jackson Tuwei amemtaka mwanariadha mstaafu Noah Ng'eni afafanue zaidi sababu iliyomfanya ajiuzulu kutoka cheo cha mwakilishi wa wanariadha. Ng'eni alijiuzulu kufuatia kile alichokitaja kama kutojituma kwa shirikisho la riadha nchini katika vita dhidi ya dawa zilizopigwa marufuku.
It's not very clear on what he has said, because he has been a member of the executive for quite a long while. He is the athletes' representatives. And I think it would have been better that he comes to the executive committee, because he's a member of the executive committee, to elaborate on what frustrations he's going through so that it can be discussed, because there are forums. There are forums in Athletics Kenya that we have, and I would have suggested that maybe he goes through those forums. So really, I don't see where we have frustrated anybody.
Mwenyekiti wa klabu ya raga ya Nondies Thomas Opio ameteuliwa naibu mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini KRU katika mkutano mkuu wa kila mwaka ulioandaliwa hapo jana katika uwanja wa RFU. Viongozi wengine wanne pia waliteuliwa katika mkutano huo.
Shirikisho la raga nchini KRU liliandaa mkutano mkuu wa kila mwaka hapo jana ili kuweka kwenye mizani masuala muhimu na pia kuteua viongozi wapya. Kulikuwa na hali ya kutoelewana kwa muda wa takriban saa moja hivi pale bodi iliposhindwa kutoa stakabadhi za uhasibu za mwaka 2015, huku baadhi ya wanachama wakipendekeza kuahirishwa kwa mkutano huo hadi pale suala hilo litakapotatuliwa.
The auditor sits here and we talk about not agreeing to sit to sign off accounts. How do you sign accounts without the notes?
Hatimaye waliafikiana kwa kauli moja kuwa ajenda hiyo itengewe muda. Kilele cha mkutano huo ikawa ni shughuli ya kuchagua viongozi ambapo wagombeaji 9 walikuwa debeni kuwania nyadhifa 5.
I declare Thomas Opio.
Mwenyekiti wa klabu ya Nondescript Thomas Opio aliteuliwa naibu mwenyekiti baada ya kuzoa kura 34 dhidi ya 21 alizopata mpinzani wake Philip Jalango. Kiongozi wa Impala Geoffrey Gangla akampiku Steve Sewe na kuchukua kiti cha katibu mkuu.
We sold a lot of the changes that we plan to bring in our manifesto, but the key ones are that we want to bring back the sponsors, we want a functional board, and we want a board that works for the clubs.
The last 3 weeks I've been on the campaign, meeting delegates and clubs, just understanding their issues intimately. And we have a huge role to fulfill, not just for the national team, but also for the affiliates. So there's a lot of expectations that have been placed on our shoulders, but we are ready for the challenge as well.
Wengine waliochaguliwa ni Joshua Aroni ambaye alikabidhiwa wadhifa wa mweka hazina bila upinzani wowote, huku John Kilonzo na Moses Ndale wakiteuliwa wakurugenzi. Katika kipindi cha mwaka mmoja, shirikisho la raga nchini limekumbwa na tuhuma za ufisadi, jambo ambalo limesababisha kuondoka kwa baadhi ya ufadhili, lakini huenda uteuzi wa viongozi wapya ukasaidia kurejesha ufadhili hao. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Barcelona walichukua ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Arsenal katika mechi ya marudiano ya raundi ya 16 bora ya kinyang'anyiro cha klabu bingwa barani Ulaya na kujikatia tiketi ya robo fainali, huku Bayern Munich wakitoka nyuma na kuwaadhibu Juventus mabao 4-2.
Suarez, Neymar, and Arsenal might be beaten in the tie. There's Elneny. Oh, it's a world-class goal. Arsenal have hope.
Here's Neymar. Dani Alves. Suarez. Barcelona have their lead back. They have their 3-goal advantage back in the tie. Here's Neymar. No way through to Suarez. There is a way through for Messi. There's a way all the way through for Lionel Messi. Barcelona have a third. Lionel Messi has a 449th goal for the club.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa za KTN Leo, lakini kwenye KTN News tunaendelea na mahojiano kuhusiana na afya, haswa kuhusiana na ugonjwa wa yellow fever. Endelea kuwa nasi.